Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida, ndugu zetu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu cha mambo ya tamthilia, leo tena tupo hapa na msanii mwingine lukuki, msanii ambaye amebobea katika sanaa nyingi, katika movie nyingi. Bila kupoteza muda, tutaingia naye katika maswali yetu machache kwa ajili ya sanaa yake na alipotokea, toka alipoanzia sanaa mpaka sasa alipofikia. Basi bila kupoteza muda nimkaribishe mgeni wangu. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana.
Asante.
Ndugu yangu, bila kupoteza muda, kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamadi, lakini jina la kutafutia ugali kwenye tamthilia au kwenye sanaa ninaitwa Robi Mpemba.
Kwa hiyo ina maana una majina ya kutafutia ugali na jina lako kamili eh?
Ndiyo, lazima utakiwe na jina la kutafutia ugali. Kama hauna jina la kutafutia ugali, itakuwa wewe sio msanii. Wasanii wote wana majina yao kutafutia ugali.
Kwa hiyo ina maana kama mimi sina jina ya kutafutia ugali, sipati ugali.
Au umefeli.
Unanitisha kidogo, kwa lazima nitafute jina la kutafutia ugali.
Kwa sababu inakuwa hivi kwa kutokana na chai ni wengi. Unajua watu hawapendani. Mara nyingi nyingi wasanii wengi hawatumii majina yao kamilifu.
Basi kidogo nimepata elimu. Sasa bwana Hamadi eh?
Lakini pia unaweza kaniita Mr. Robi, sababu ndio jina ambalo kwa lina trend sana.
Sasa Mr. Robi, unaweza ukatuambia sanaa yako wewe umeanzia mwaka gani?
Tangu 2011 ndipo nilipoanza sanaa ya kuigiza.
Toka 2011.
Si muda mrefu lakini ni muda kwa sasa.
Na katika sanaa yako umepitia katika magrupu gani? Manake najua sanaa za uigizaji magrupu yako mengi, magrupu yako mengi sana. Kama sasa tunavyoona kuna kina Kipala, sijui kina Clamvevo, kina Mwakatobe. Sasa ni magrupu gani ambayo uliyapitia pitia wewe mpaka sasa hivi hapo ulipofikia?
Ni magrupu ya mchongo.
Mengi ya mchongo.
Kwa sababu kukwambia ni magrupu ya mchongo ni kutokana na jinsi ambavyo kwa tulianza. Tulianza kama vichekesho. Tulianza kama utani. Mwisho wa siku tumekuwa watu ambao kwa tunahitaji sanaa. Na watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao kwa tulianza nao ambao kwa mmoja anaitwa Manji, mmoja anaitwa Bilivu, ndo majina ambayo kwa ninasikia. Na kuna mmoja sijui kwa anaitwa Mr. sijui Mr nani nimemsahau. Ila kote huko tulikopita ilikuwa bado ni kama utani tu sana.
Sasa Bwana Robi, unaweza ukaambia watazamaji wangu ni kwa sasa upo katika grupu gani la sanaa ambalo unajiendesha nalo na mnatengeneza tamthilia zenu? Ni grupu gani ambalo unafanyia nalo kazi sasa hivi?
Msiziro. Msiziro Production, ambayo kuwa ni sehemu ambayo kuwa kuna kituo changu saa hizi, na ni sehemu ambayo kuwa mara nyingi nyingi ninafanya kazi na ninahitaji nifanye nayo kazi ili nipate kazi kuwa na imara zaidi kwenye hiyo kazi, kwa sababu yeye ni mlezi ambaye kuwa ni kiongozi pia, ila pia na hii tamthilia yetu na hii kampuni yetu ya Msiziro ni kitu ambacho kuwa tunakipenda, ingawa kuna vitu vingi ambavyo kuwa sisi kwa sisi wasanii tunaweza tukaishtumu kampuni yetu. Ni ndogo, haina uwezo, haina pesa, inahitaji vitu vingi, lakini tunaipenda.
Na unaweza ukaambia watazamaji wangu toka umeingia katika grupu la Msiziro TV ni jinsi gani wewe imekuwezesha kujiwekeza katika sanaa zaidi, yani kwamba hapa nimefika sasa siteteleki tena, jinsi gani ambavyo imekuwezesha wewe grupu la Msiziro TV?
Ni nguvu kazi. Ni nguvu kazi na juhudi na jinsi ambavyo kuwa tunapeana moyo. Inatosha kabisa kuwa ni mtu bora na mtu wa kuipenda sana, kwa sababu ingawa bado hatujawa na uwezo wa kuwa na vitu vikubwa, lakini hichi kidogo ambacho kwa tuko nacho tunashirikiana. Ambapo kwa na rafiki yangu ambaye kwa sasa hivi ni kameramani, aitwa Mate, Mr. Matetemeko, ni rafiki yangu, tumetoka mbali kwenye sanaa. Tumetoka kambi tofauti tofauti ambazo kwa ni za michongo. Maana sisi hizi kambi za uhakika za michongo, lakini nilipoingia kwenye Kwa Msiziro kidogo ilikuwa ni tofauti. Kambi zetu kidogo zilikuwa na hali nzuri, si kama hizo huko za nyuma zilizotoka, kwa sababu ni story ndefu. Ni story ndefu.
Inatisha sana au si?
Nikisema ni story ndefu inatisha.
Tunaweza tukamaliza masaa.
Hatumalizi. Labda tutafute siku nyingine tuitane ili tutoleane story nzuri zilizo.
Basi haina shida, hiyo story inahitaji nitakutafuta.
Nitashukuru kwa sababu
Utakuwa tayari.
itakuwa nipo tayari, ila kwa sababu ni story ambazo kuwa zilipelekea mpaka watu wakahuzunika, wakalia, wakafa. Yaani ndio maana nikakwambia ni story kali sana, sanaa ngumu, sanaa ni ngumu lakini nyepesi kwa wale ambao kuwa ni wasanii.
Lakini nyepesi.
Wale ambao kwa sio wasanii itabaki kuwa ngumu tu.
Sasa bwana Robi, unaweza ukawaambia watazamaji wangu ni tamthilia gani toka ulivyoingia katika grupu la Msiziro hiyo ndio imekuwa ya kwanza kushuti na wewe ukaikubali kwamba da, hii tamthilia nimecheza, tamthilia gani?
Kivuli. Hiyo haina kipingamizi. Kivuli. Kwa kuwa Kivuli ilikuja kwa utofauti wa jinsi lilivyokuwa ninacheza mara zote. Ingawa huku nyuma kuna baadhi ya movie nyingi nilizocheza zaidi ya 7 ngapi, mimi mwenyewe sikupata kuziona, kwa sababu ndio maana nikasema nilifanya sanaa za michongo. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna movie ambazo sija kuziona, lakini hii Kivuli imekuja tofauti. Nimeiona, nimeingia Facebook nikaikuta, nimekuta sehemu nyingi nyingi na watu wengi wengi wakaniambia, bwana imefanya vizuri hivi, pongezi, takiwa mjitahidi, fanyeni hivi. Yaani ni kitu ambacho kwa kimezidi kunipa hamasa.
Sasa bwana Mpemba, Ami, katika movie ya Kivuli umecheza katika karakta gani ambayo unasema mimi nilicheza katika karakta gani ambayo wewe ulicheza katika movie ya Kivuli?
Mimi nilicheza kama jini.
Oh, kwa hiyo unaongea na jini hapa au sio?
Hapo ongea na Subiani.
Kwa hiyo utanihukumu au?
Mie siwezi nikakuhukumu wewe.
Sasa mimi nataka tukimaliza kipindi uyayuke hapa. Utaweza?
Itabidi nifanye hivyo kwa sababu ni kazi yangu.
Utaweza kuyayuka hapa?
Itabidi nifanye hivyo kwa sababu ni kazi yangu.
Tutaona. Jamani watazamaji, subirieni akiyayuka, asipoyayuka tunamdai.
Na deni kubwa kwenu, lakini kwa kutokana ile ni masuala ya movie. Na mimi ni mwigizaji. Ninaigiza vile ambavyo kuwa vile vitu vinahitajika. Kwa sababu nikisema nifanye hata nikiwa mtaani hivi kawaida, watu wataniita mwanga. Watu wataniita mwanga, watasema yule mchawi, yule ana hivi, atumia majini. Sitaki mimi mtaani watu wanione hivi, nataka wanione kwenye movie tu.
Sasa ukizungumzia bana katika movie ya Kivuli nimefuatilia fuatilia nikaona kuna jini fulani anaitwa Kija. Kale kajini kalikuwa ni akili zake kale kama kanaenda na upepo da mwingine. Kuna jini fulani anaitwa Makata, nimefuatilia. Kuna sasa wewe ulikuwa tofauti na wenzio. Kwanza ulikuwa ni mtu una mahasira mahasira. Yale muda wote una mahasira mahasira. Alafu kitu kingine nilichoshangaa, wewe jini ukarogwa ukaumizwa mkono. Kasema wewe jini wa mchongo au jini kweli? Na nataka unijibu kwa watazamaji wangu wajibu kwamba kwa nini wewe ulikuwa ni muda wote wewe ni mtu wa mahasira mahasira. Ina maana katika maisha yako unaishi hivyo hivyo, mtu wa hasira hasira.
Amna. Ni kwa sababu vile madirekta walitaka. Ndio maana ikatokea, kwa sababu kila kitu kinatengenezwa na madirekta. Yaani sisi wasanii tunafanya. Sasa kwa hiyo watazamaji wako wakijaji sana, kiupande wangu nitawapa madirekta wangu majukumu, kwa sababu mimi nitakuwa sina kosa.
Wewe unawakimbia sasa watazamaji, unakimbia comment.
Siwakimbii, lakini ni kutokana na jinsi ile director na mwandishi alivyoandika ile story. Kwa sababu ilitakiwa jini Subiani si rahisi, jini mwenye hasira si rahisi kuumia. Ila walitaka kuangalia mtazamo, je, watu watafuatilia vipi huyu? Watamfuataje huyu mtu? Kwa sababu watasema haiwezekani jini kuumia. Sasa ile ndio haiwezekani, sisi ndio wataka ndio wazidi kufuatilia. Ilikuwaje kaumia, ilikuwaje kafanyaje? Ushaona, ili watufuatilie zaidi na sisi lazima tuongeze vitu ambavyo kwa vitaleta mvuto fulani kwenye movie yetu.
Sasa bwana Subiani, ilikuwaje kale kadudu kale kadude kadogo kale kakija kana kuzoea zoea, ulishindwa kukapiga? Mpaka alikuwa kana kudharau sana.
Kwa sababu kipande fulani alikuwa ni mwenzangu mtu.
Kwa sababu ni mwenzangu mtu na ilikuwa tunafanya kazi sehemu moja.
Unampiga tu, kazidi kukudharau sana, umpiga tu.
Kutokana na kiongozi wangu alikuwa akimtetea.
Kwa alikuwa lakini ulikuwa unatamani umpige.
We ndio mtia basi.
Ungempiga.
Lakini sisi majini kama majini wanasikiliza sana walimu wao. Sasa na mimi pale kwake nipiga jicho hivi, naona kama ni muache, na muache, anaona kama nini, alafu baadaye inakuja kuwa ananinaumia, lakini sina budi kwa vile
Kuna kale karoka huruma kaka kanakuja, anakuangalia kwa huruma.
Na ile sijui mie sijui hivi. Nasamee.
Sasa mimi naona alipitiliza bana, angefaa apewe hukumu, alizidi.
Yani hata mimi pale kwenye kuna kipande kimoja hivi alikuja kanidharau sana, yani alinitolea maneno ya kashfa sana. Yani nikakasirika, nikatamani nikampiga, lakini mzee yule mwalimu akanambia, mshaona
Kausha leo ukatulia.
Na mimi itabidi nichune, si mkuu kashasema, na mimi nitaneni tawala, itabidi nitulie. Mje muda mwingine hata kama wanaendeshwa, muda mwingine jina anaendeshwa na yule anayemtumia. Sasa ndio maana tunaenda vile ambavyo kwa jina anatumiwa. Ingawa kuna vitu vingine hatuvijui, ni kwa sababu na pia sisi ni wasanii ambao kwa tunaanza sanaa. Kwa sababu ni wasanii ambao kwa tunaanza sanaa, ila watazamaji wako wasituchukie sana wakaona kama mbona walifanya hivi, walifanya hivi. Ila sisi tunawaomba tu kwa wale ambapo kwa tunakosea watusamee, kwa sababu ndo tunaanza sanaa.
Sasa kwa nini usingemwambia mwalimu hebu kausha kwanza nimtie adabu, kazidi kunizoea sana. Mwambie mwalimu tulia kidogo nimfundishe adabu kidogo.
Twende toka sana kwa director na mwandishi walivyotaka.
Sasa ndugu yangu ni Bwana Robi, ni changamoto zipi au tukiachana kwanza na changamoto, tuje ni mtu gani ambaye alikuweka chini? Unajua katika familia zetu tunakutana na washauri wengi, familia pia inaweza kukushauri au unaweza ukafanya jambo familia kwamba hilo jambo ni zuri, hilo jambo sio zuri. Sasa ni mtu gani ambaye alikushika mkono akakwambia bwana Mpemba, sanaa unaiweza, jitahidi sana focus na sanaa? Ni mtu gani ambaye alikushika mkono, yani akakufufua wewe kiakili, yani akakutu kwamba sanaa unaiweza, jitahidi katika sanaa, ni mtu gani?
Kiufupi ni marafiki zangu nilikuwa niko nao. Na kitu chengine, kwa mara ya kwanza mimi naingia pale kwenye sanaa, niliingia na kitu tofauti na kitu ambacho kwa kilinipelekea mpaka nipate chochote kitu. Na hapo ndipo nilipoanza kuipenda sanaa, kwa sababu nilikuja nikapewa sini moja hivi ambayo kuwa ni mtu kipofu. Ushaona, kwenye mazoezi ni mtu kipofu ana gita anapiga huku anaimba nyimbo ya huzuni, ikawa anaumia, anaimba kwa maumivu. Alafu kuna mwanamke anatokea ambaye kuwa ni mwanamke aliachana siku ya harusi enda kuoa akapata ajali, yule mwanamke akaokotwa kivyake na yule mwanamume akaokotwa kivyake. Sasa ile sini mimi niliicheza kwa sehemu ambayo kuwa laiti ningalikuwa nina shoot hivi ningepata viewers wingi sana kwenye TV au mtandaoni. Kwa vile nilikuwa niko pale, ndipo hapo nikatunzwa. Nakumbuka mara yangu ya kwanza kwenye sanaa kuipata hela ni 1700. Yaani
Kwa mwenyewe ukaona bonge la hela au sio?
Kwenye sanaa ilikuwa ni bonge ya hela kwangu, kwa sababu sikutegemea kama nitapata vile, kwa sababu nilikuwa nafanya masiara masiara tu. Lakini 1700 mimi napewa 1700.
1700.
Tena kulikuwepo na kuna hao watu ambao kwa nilikutajia Manji, Blifu na kuna mmoja anaitwa Mister, hao ndio walikuwa ndio waanzilishi wa kunifundisha mimi. Ilikuwa ni ngumu mimi, maana mimi kichwa changu ni kigumu kuelewa.
Kwa hiyo sasa nataka kuambia watazamaji wangu, wewe kichwa kigumu, wewe unatutishia amani.
Mimi ngumu kuelewa, Lakini ninaelewa kwa sababu ni msanii, nahitaji nivielewe vikubwa zaidi.
Lakini unaelewa au sio?
Na pale ninapokosea waweze kunisamehe kwa sababu na mimi ni binadamu bwana.
Kwa hiyo mwanangu wewe 1700 ukaona hela kati chai ya asubuhi tu hiyo.
Baba, Mimi 1500 kwa sababu hata kwenye chakula changu cha asubuhi hainitoshi.
chai ya mende.
Kwa kutokana pia na najali mwili wangu.
Ubavu rafiki yangu usi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio hivyo tu, nimekonda siku hizi kwa shida, njaa
kutoka shindano la kula basi hapa. Siku nitakuta kwenye kipindi afu tutaweka sahani. Tutakaa.
Wewe nialike kwako. Maana ukinileta kwenye mashindani siwezi.
Mimi ndio nataka tuje kwenye kipindi hapa tunaweka sahani pap pap.
Alafu unawekeana mpunga mezani hapa.
Mimi nakula kwa kutokana na shiba yangu, si kwa sababu ya mashindano. Wewe kama unataka ujue show yangu ya kula, nialike kwako.
Basi sikualiki, ushantisha.
Usiogope.
Mbona unakimbilia nyumbani kwangu sasa?
Niko kwenye msosi mtamu.
Kuna basi. Kwamba tumeishia hapo. Sikualiki, ushantisha.
Bwana. Hamna.
Umenitisha.
Hamna. Tunashukuru Mungu, tunashukuru. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tuna pumzi.
Sasa kwa haraka haraka hapo, manake muda unazidi kwenda, ni kwa kumalizia, ni changamoto gani ambazo ulikuwa umezipitia mara kwa mara katika harakati zako za sanaa, katika uigizaji wako, katika watu ambao unakutana nao? Kwa sababu unaweza kukuta unaenda nyumbani unaaga bana na kuigiza, wazazi nao hawataki, huyu naye hataki, huyu mwingine akwambia hamna bana, huwezi kuwa mtu yoyote wewe. Kwanza kipaji chenyewe, ni changamoto zipi ambazo umezipitia mara kwa mara ukiwa katika sanaa?
Changamoto ambazo kwa nimezipitia katika sanaa, nashukuru masuala ya kuambiwa sijui hujui, sijui nini, yote ni vitu vya kawaida kwa sababu hata watu wote wanaambiwa hawajui na wanafanya wanafanikiwa. Ila changamoto ambayo kwa niliipata kwenye sanaa ni masuala ya kambi. Ndio maana nikakwambia hapa kuna story ndefu ambayo kwa hiyo story nilikuwa nataka nije nikwambie, ukaniambia utanifuata, itabidi tuiache hapa ili ukija ukinifuata tena nikwambie hiyo story ya masuala ya kambi.
Kwa hiyo changamoto zilikuja kwenye kambi kambi au sio?
Kuna kambi moja mzee, kuna sehemu inaitwa Kiwanda huko ndani ndani. Hiyo ndo kambi yangu ya kwanza kupata matatizo, ndo kambi yangu ya kwanza.
Sasa unanitishia kidogo kambi. Ina maana wewe msosi ulikuwa hafifu au kambi na kuchanganya?
Afadhali ingekuwa msosi hafifu, ila kwa majanga yaliyotokea.
Basi sasa hayo maswala tutatafutana siku nyingine. Nitakuuliza maana umbea kidogo nika historia karefu karefu, na mimi napenda historia nzuri nzuri. Napenda sana viumbea umbea, na unaonekana, afu unaonekana katika kuigiza na unachanganya sana nzio kwa sababu unacheka sana. Ile kati unacheka, kitu kitokea unacheka mazima.
Mimi kucheka bwana, kwa sababu niko free na maisha yangu. Sina matatizo na mtu. Wacha nicheke tu kwa sababu ninampewa pumzi ya kuchekea.
Vipi sasa ndugu yangu, umeoa?
Hicho ni kipengele chingine.
Maana nakuona umependeza sana, smart nini? Yaani mtu ambaye unahudumiwa vizuri.
Baba, ayamke tu yaache. Kuoa sijaoa.
Lakini nikikuangalia naona kama vile umeoa ndugu yangu. Maana smart kabisa. Uone hata mimi sifanani na, hebu angalia.
Ukiniambia nimeoa atakoniharibia riziki. Mimi sijaoa bwana.
Nakwambia nisikia. Jamani ndugu watazamaji, kaoa, mbona unamkataa mkeo? Jamani mke wake. Mke wake huyu bwana kakukataa mbele za watu hapa jamani.
Hamna, sio kwa nimeoa. Ila kwa sababu sijaoa kutokana kuna vitu natamani director wangu, kuna director wangu ambaye kwa nataka aniandikie story moja ambayo kwa inahusiana na mahusiano na mapenzi, kwa sababu kuna kijistory kidogo hapa kimejitokeza kwenye maisha mpaka sasa hivi sijaoa. Natamani sana mzee nipate hiyo story ili niweze kuicheza.
Sasa ndugu yangu wewe kwa nini hujaoa mpaka sasa hivi wakati unaonekana kabisa mtu wa maana? Oh bana.
Ninajipanga kwa sababu ndoa si lele mama.
Au unapenda ubachela?
Ubachela siupendi.
Umeoa sisi wenzio tunaishi na maisha yetu safi. Mimi sijaoa ba. Watazamaji sijaoa, kama kuna mke huko nitafutieni. Na huyu bwana naye hajaoa, nawaambia ukweli hajaoa.
Sijaoa bwana. Ila najipanga. Wajua siku zote sisi vijana, yaani sisi vijana tunakimbilia sana kuoa. Yaani tusikimbilie kuoa, kwanza tujipange kimaisha. Tujipange kimaisha, tujitafute mpaka tuone mwelekeo. At least wewe unashajenga hata chumba chako kimoja ndio uoe. Lakini ukichukulia tu mbio mbio unahitaji kuoa, unahitaji kuoa, unaweza ukajikosesha vitu vingi kwenye maisha. Kwanza tafuta ndio oa.
Umetushauri kwamba tutafute alafu ndio tuoe. Ndio jambo la muhimu hilo.
Ni umuhimu sana, jitafuteni kwanza, mkijipata ndio muoe.
Basi sawa, mimi nimekusikiliza bana ndugu yangu, nitafuata ushauri wako,